Heshima kubwa sana kukupata wewe hata wakati huu. Tumesikia umeacha shughuli zako zote kuja hapa kuja ona ule mradi ambao tuko nao. Ule mradi ni wa 18 million, lakini utakuta kwamba hata vile vifaa ambavyo tunapata pale ni muujiza. Watu hao wote ambao unaona hapa, familia za hao watu ambao wako hapa ndio ambao hutoa pesa kwenye platform. Hata hivi weekend ijayo tulikuwa tungefanya leo, lakini Jumapili ijayo tuko na mchango hapa kanisani ambao tuna target 200,000 na zaidi. Tayari kwa platform yetu ya kanisa tuko na 81,700. Kwa hivyo M yetu sasa katika mwaka huu tunataka tufunge pale kuanzia hii wiki ijayo, baada ya huo mchango tufunge huu upande ule. Tukimaliza hili birika tuwe tumebaki na rufu. Alikwe Yesu. Mna furaha ama hamna furaha? 1000 Seater Church.
Tunajenga pamoja.
Asante sana.
Na nafurahi sana kwamba siku ya leo Mungu ametuwezesha tuje tukutane kimchezo mchezo tu hivi. Maana huyu baba jana aliniambia kesho upitie Marikebuni ama ni Marikebuni. Aha. Si kawaida kwamba unaweza enda mahali kisha upitie mahali, lakini kwa sababu ya mapenzi tuliyonayo na kwa sababu ya kupenda huduma hii ninayofanya, nikamwambia ni sawa, nitapitia ili kwamba tuone Marikebuni kunaendaje. Kisha nafurahi sana kwa kazi hii ambayo mnafanya, kwa kweli ni muujiza. Mtu anayepita hapa labda akija kuona na tuone vile tulivyo, labda atasema he, asipotuona atasema hii kazi labda inafanywa na watu wakubwa sana. Lakini kama tulivyokuwa tukisema pale Gongoni leo ya kwamba Mungu hutumia watu wale ambao wanaonekana ndivyo sivyo, ni wao Mungu amechagua kujiletea utukufu. Kwa hivyo sisi Mungu ametuita na ametuchagua kwa kusudi maalum ili tumjengee nyumba na tuweze kumletea utukufu. Sadaka mnazotoa, kujinyima mnakojinyima, kujitoa mnakojitoa kwa ajili ya kazi ile, niseme ya kwamba sio bure. Mungu anaona na Mungu ataendelea kuwabariki na kuipanua mipaka yenu. Kwa hivyo msichoke katika kutenda wema, muendelee kupenda kuifanya kazi hii ya Mungu, mpende kuifanya tena kwa moyo. Kuna wimbo unasema kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo na wala si kwa kubembelezwa wala kusukumwa, lakini tuifanye tu kwa moyo. Kwa hivyo palipo na nia, wakati wote pana njia. Muendelee kujitoa kuifanya kazi hii, na mimi na imani ya kwamba pamoja tutaweza kulijenga kanisa, si ndivyo? Huu uwe mwito wetu na uendelee kuwa mwito wetu siku zetu zote. Na ninaamini ya kwamba Biblia inasema katika Zaburi ya 133 ya kwamba ni vyema tena vyapendeza wandugu wakae pamoja kwa umoja. Mahali penye umoja, Mungu ameahidi ya kwamba ataamuru baraka. Kwa hivyo katika umoja wenu muamini ya kwamba Mungu atawaamrishia baraka. Na kitu kikiamrishwa, najua kikiambiwa chaweza taka ama kisitake, lakini kikipewa amri ni aidha kitake ama kisitake. Kwa hivyo Mungu ameahidi ya kwamba tukiwa na umoja, yeye ataamrisha baraka na baraka zitakuwa zetu. Kwa hivyo umoja wetu tuamini ya kwamba utaendelea kutuvutia baraka na utaendelea kutusaidia kuinuka viwango vya juu. Nafurahi tulipoingia hapa, tuliingia tukiimba wimbo naenda viwango vingine. Na kule tulikuwa tunasema ili tuende viwango vingine lazima tutoke kwa maeneo ya starehe. Tukubali saa zingine kula na chumvi, lakini kanisa la Kristo lifanye nini? Lijengwe. Tukubali saa zingine kutembea mguu, lakini ile 50 ningepanda bodaboda na ipeleka ikajenge kanisa la Kristo. Na hivyo ndivyo tutalijenga kanisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki sana na azidi kuwatendea mema. Mimi ninawaombea jamani, kile kichache tunaendelea kupata pamoja tutaendelea kujenga, si ndivyo? Tutaendelea kujenga tu pamoja. Captain Mathole amekuwa kwa shingo yangu sana. Baba, tunajenga kule, tafadhali fanya kitu. Sasa hivyo hivyo polepole, naamini ya kwamba tutafika kule tunaenda. Mahali penye maono Kabisa Mungu huwa anabariki mahali pale. Kwa hivyo maono haya tuliyonayo tukimbie nayo. Najua labda tukianza huenda tuliambiwa wanajenga likanisa likubwa litaingia nani? Wanafanya hivi vitakuwaje? Hawaanzi wao. Hata wakati Nehemia akizijenga kuta za Yerusalemu walivunjwa moyo sana, waliambiwa maneno mengi, na hata wengine walikuwa wanatoka ndani by the way, lakini Nehemia hakuvunjika moyo. Yeye alisema mtatukana, mtafanya nini, lakini lazima tuzijenge kuta za Yerusalemu. Kwa hivyo wakisema na waseme, mimi husema wanaosema husema mchana, usiku game inakuwa draw tu, maana kila mtu lazima alale, isipokuwa wale wako kwa shift, na hata hao nao hufika mahali wakadunda kidogo. Hata kama itachukua. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Tunasema wewe ni Mungu na kando yako Bwana hapana mwokozi mwingine. Asante Mfalme wa Israeli kwa sababu ya watoto wako hawa ambao kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu mwingi wameketi wakitusubiri. Na Bwana, imekupendeza tukakutane katika ushirika huu. Twakupa sifa, utukufu na heshima. Asante kwa uongozi wa parokia hii na kanisa hili Mfalme. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi mengi walio nayo watu hawa kwako wewe Mfalme, kwamba Bwana wanaweza kuazimia kukujengea nyumba. Na kwa sababu ya hili Bwana, kwa unyenyekevu mwingi sana wameendelea kushikana na kushirikiana kufika mahali walipofika Mungu. Nami Bwana ninawanenea baraka zako watu hawa, kwamba Bwana kwa ajili ya kujitoa kwao na kujinyima kwao kwa sadaka ambazo Bwana wamekuwa wakitoa kwa ajili ya kazi yako mahali hapa Mfalme, Baba naomba uwakumbuke kama ulivyomkumbuka Hana, ulivyomkumbuka Ibrahimu, ulivyowakumbuka wengi ndani ya maandiko. Bwana wakumbuke na hawa, kila mmoja kadri ya hitaji alilo nalo. Naomba mbingu zikawe wazi kwa ajili yao, wakumbukwe watu hawa Mfalme, wakabarikiwe vya ajabu e Mungu, kuingia na kutoka kwao kubarikiwe. Bwana yaponye magonjwa yao, wapatie neema ya kuendelea kusimama imara katika kuendelea kutafuta kutumikia Mfalme. Baba, naomba kila hitaji walilo nalo kwa wakati wa sawa uwatimizie, kwamba furaha yao ikatimie na jina lako likatukuzwe. Na wanenea upendeleo wa kipekee maishani Bwana, wapendelee kazini, wapendelee biasharani, wapendelee nyumbani, wapendelee njiani, wapendelee Mungu na ukawatendee mema Jehova. Asante, maana ninajua ya kwamba una mpango mwema sana juu ya kila mmoja wa hawa, na hivyo Baba ninawakabidhi mwako mikononi kwa ajili ya unyenyekevu huu. Jehova, uwakumbuke na ukawatendee mema. Na sasa Bwana, ninawaombea baraka watoto wako hawa kwa yote wayafanyayo Mungu, naomba wakakumbuke ya kwamba kwa kujitoa kwao hakika Bwana umewatendea, na hivyo kawatendee ili furaha yao ikatimie na jina lako likatukuzwe. Na wabariki sasa kwa jina lako, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Hii sio ndoto yangu, hii Hataniacha nibaki hivi. Naenda viwango vingine. Ahadi yake ni kunifanya niwe juu. Naenda viwango vingine. Naenda viwango vingine. Naenda viwango vingine.